Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Hapa tunajifunza kwa kina zaidi maandiko ya Mwenyezi Mungu na tunaweka wazi na tunaweza kuelimishana katika masuala hayo. Kumbuka tumekuwa tukifuatilia somo hili kwa muda, na kabla tukueleze mada ya leo ama jambo ambalo tutakuwa tunaliongelelea katika kipindi cha leo, niruhusu tu tuweze kumkaribisha mwalimu wetu Justin Manya ili aweze kutuunganisha na mbingu kwa njia ya maombi. Mwalimu Manya, karibu.
Tuamini tupate ombi. Mtakatifu El Shaddai, Baba, tunakutukuza na pia kulihimidi jina lako, maana umeweza kutupa kipawa cha uzima. Baba, tunakaribisha kwamba tutakapoenda katika mafundisho ya siku ya leo, uweze kuwa mwalimu wetu, tuweze kujifunza kutoka kwako. Hili ndilo ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amina. Asante sana Mwalimu Manya. Mtazamaji, nakukaribisha tena kwa mara ya pili katika kipindi hiki ili tuweze kubarikiwa pamoja. Kipindi hewani ni uchambuzi wa Biblia. Na leo tuko na walimu ambao wanatupambia makala ya leo, ambao ndio watakuwa wakituelekeza katika kulielewa somo la leo, ambalo somo la leo linajiita ama mada ambayo inatuongoza leo ni Agano la Milele, ama wale wa mombo watasema an everlasting covenant.
Ndiyo.
Agano la Milele. Kwa hivyo niruhusu tu niwaalike walimu kisha watupakulie mazuri ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia katika kipindi cha leo. Mwalimu ambaye yuko upande wangu huu anaitwa Mwalimu
Titus Ongeri, naam.
Titus Ongeri. Na unajua nilikuwa najaribu nisiseme Ongera. Mara nyingi watu wanamuita Titus Ongera. Mwalimu Titus Ongeri anatokea kule maeneo ya Ruaraka, ama utampata Dandora pale akisakata kandanda wakati fulani, kwa sababu pia ni mwanaspoti shupavu.
Naam.
Mwalimu Ongeri na pia ni shehe. Msalimie mtazamaji.
Ujambo mtazamaji, karibu tuweze kuhekimika kwa pamoja.
Amina. Ukitembea Maua kule Meru utapata taarifa zake. Mwalimu ambaye ametuunganisha na maombi si mwingine ila ni mwalimu wetu Justin Manya, ambaye pia anatoka hapa hapa mjini Nairobi katika vitongoji vya pale Pipeline. Nadhani pale ni maeneo ya Embakasi South.
Naam.
Tusalimie na mtazamaji.
Ujambo mtazamaji, na ninakualika tuweze kujifunza pamoja.
Amina. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Odur, ambaye ni mwelekezi lugha ishara leo ni dada yetu Susan Njoroge, na natumai yeye pia anakubariki katika hali ya kipekee popote ulipo. Kwa wale ndugu zetu ambao they are abled differently, naamini kwamba ujumbe unawafikia pia. Walimu, leo tunaangalia somo jipya, na somo la leo tunaangalia agano la milele.
Ndio.
Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mwanzo 17 mstari wake wa 7. Nitaisoma tu alafu niwape ruksa nanyi pia muweze kupeana wazo lenu kwa uchache. Mwanzo ama Genesis chapter 17 verse 7. Mwanzo 17 mstari wa 7, Biblia inanakili hivi: agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Mwalimu Tito, hapo tu katika kuanzisha, kwa sababu tunakumbana kuna agano, Mungu ananena, pengine tupatie tu sherehe tu ya fungu hilo kwa ufupi tu.
Asante. Kwanza Mungu anasema mimi Mungu. Yeye ndio mwanzilishi. Kwa hivyo ni yeye anatangulia kusema, kwanza anajitambulisha yeye kama nani,
Aha.
Kama Mungu.
kisha anasema kwamba agano ni lake. Kwa hivyo yeye ndiye anamiliki agano yenyewe. Kisha kuna anayealikwa aungamane na hilo agano. Kwa hivyo agano ni la milele kwa sababu mtoaji agano lenyewe ni wa milele.
Ni wa milele.
Naam.
Amina, amina. Umeiweka vizuri, inapendeza. Mwalimu Manya naye pia mawili matatu pale.
Na kuongezea pale ni kwamba hili agano la Mungu na Abrahamu linaashiria kwamba kuna agano ambalo Mungu anafanya na watu wote katika nini? Katika dunia hii. Maana mwanzo wa agano ilikuwa ni kurudisha ule uhusiano ambao ulikuwa umekatika baina ya Mungu na wanadamu. Naam.
Asante. Na nadhani pia tukiangalia ili pawe agano, ina maana pengine kulikuwa na shida mahali.
Naam.
Ndivyo.
Kwa sababu hata wakati kulikuwa na Azimio la Arusha, wakati kulikuwa na maagano ya kati ya mke na mume wanapofanya harusi, lazima kuna pilka pilka fulani zilichangia tukafika pale. Mwalimu, pengine utuambie kwa ufupi ni nini kilitokea mpaka inafika sasa Mungu anasema sasa nataka kuweka agano na wewe Abrahamu na uzao wako.
Asante. Unajua katika kitabu pale tulipoangalia mwanzo wa mafundisho haya kwamba tulikuwa Edeni.
Ndio.
Mungu alimuumba mwanadamu kwanza. Kisha sasa akawapatia amri ya kufuata. Amri yenyewe ilisema kwamba miti yeyote unaweza kula, lakini mti huo ujuzi wa mema na mabaya usije ukala.
Usile, naam.
Kwa sababu ukila tu hakika utafanya nini?
Utakufa.
Utakufa. Ni kumaanisha amri hii yenyewe ina ahadi. Kwamba ahadi ni kwamba maadamu utaishi kwa neno ambalo limekuambia kwamba usile huu mti, wewe utaishi milele. Lakini ni kumaanisha ukikiuka kinyume ndio itakuwa kweli. Sasa shetani naye akaja akawaambia kinyume na vile Mungu aliwaambia. Akawaambia hapana, nami nakupatia agano langu. Kumbe agano hili ni kinyume cha Mwenyezi Mungu, japo yanaonekana kama ni kweli. Kwamba hakika hutakufa. Kwa hivyo wale wakala tunda ni kumaanisha walivunja agano. Walivunja agano, kisha walipovunja agano, kwa hivyo ile ahadi walioahidia kuishi milele inakatika. Kwa hivyo inapokatika, basi kwa sababu Mungu ni wa upendo na angependa wanadamu waendelee kuishi kulingana na ile ahadi ambayo aliwapatia ya kwanza kwamba utaishi milele, lazima aweze kuleta agano. Na agano hii ni ipi? Kwamba sasa matumaini ni kwa yule ambaye hayupo sasa lakini atakayekuja. Kwamba Mungu sasa akaweza kuwafunika na ile, akawavika ngozi ya mwanakondoo.
Kondoo.
Nje ya pale tunaona wale wawili, kuna Kaini na nduguye Abeli.
Abeli.
Wote wale wanaambiwa washikamane na ahadi hiyo kwamba haya mambo tunarejesha kupitia sasa damu. Kwamba tunaokolewa kwa imani kupitia kwa damu ya mwana kondoo.
Ndio.
Inapoenda hivyo tunaona vizazi vinakuja sasa, tunaingia kizazi cha Sethi, tunaingia Enosi, tunaingia Kainani, tunaingia Mahalaleli, tunaingia Yaredi, tunaingia kwa yule Lamek, Methusela, Enoku, Lamek, Nuhu, Shem, tunakuja Ibrahimu. Sasa Ibrahimu sasa baada ya wale Nuhu kuhifadhiwa, tunaona katika kizazi kile cha Shem tunapata Ibrahimu. Sasa Ibrahimu anaitwa. Sasa anaitwa afanye nini? Anaitwa sasa kupitia kwake. Sasa tunaingia Mwanzo 12, naomba kusoma kidogo. Mwanzo 12. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndio. Ndio.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa hapa sasa tunaona Adamu anabeba chembe chembe cha ahadi kutoka Edeni. Katika wewe Abrahamu anaambiwa kutoka wewe no, vizazi vya dunia yote vitafanya nini? Vitabarikiwa. Vyote kuanzia wewe sasa. Kwa hivyo ni kumaanisha Ibrahimu ana mbegu ambaye si yeye anabariki. Lakini hii mbegu hii ambaye imebeba ahadi ndani yake, vizazi vyote vitabarikiwa.
Ndivyo.
Naam.
Amina. Mwalimu Manya, sasa nataka tuingie sehemu nyingine.
Naam.
Ameeleza vizuri, ameturejesha katika 12 Mwanzo. Sasa tunaingia tena sehemu nyingine, tunataka kuangalia Mungu na ili agano ambalo alifanya na Abrahamu. Kwa sababu ukisoma 12 na nikuanzishie tu kisha tuende 15. 12, Mungu akamwambia Abrahamu, toka.
15. Naam.
Alafu tukisoma 17 mstari wake wa mali tulikuwa tumesoma pale 7, 15, 17,
15 7.
17 7.
17 7, agano hili nitalifanya imara pamoja na watu wangu. Nataka tu tufululize, tushuke chini, tushuke chini. Unagundua kwamba Tunapoendelea sasa, ukisoma 17:3 bado ni Abrahamu akaanguka kifudifudi. Lakini ikifika 5 inasema wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Ibrahimu.
Kisha nazisoma tu zote alafu tupatie sherehe kwa sababu kuna maana kubwa hapa. 15 sasa ile 7.
Ndivyo.
Biblia inasema hivi, Mungu anajitambulisha sasa, anasema kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekutoa Ur wa Wakalidayo, nikupe nchi hii ili urithi. Bwana anajitambulisha tena. Ibrahimu, Abrahamu, majina yanabadilika. Pengine kwanza utueleze tu kabla tuende kwa haya majina kubadilika na hata jina la Mungu ambalo amelitaja hapa Yahwe yana maana gani? Mungu anajitambulisha aje kwa Ibrahimu?
Asante. Ukiangalia hiyo Mwanzo 15:7 utakuja kugundua kwamba Mungu kwanza anajitambulisha na jina lake.
Aha.
Kwa hivyo kila mtu ana jina, si ndivyo? Na kila jina lina maana.
Ndio.
Na hapa hivi Mungu anajitambulisha kama nani? Kama Yahwe. Na tunapoangalia katika baadhi ya majina ambayo tunajua, kwa mfano kina Dorkasi katika Biblia, utakuja kugundua kwamba walikuwa na sifa fulani.
Ndio.
Pia Mungu wetu pia ni Mungu ambaye jina lake lina sifa fulani. Labda tuweze kuangalia kitabu cha Kutoka. Kutoka 34 mstari wake ni wa 6.
Inasema Kutoka 34:6, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Naam. Naam. Kwa hivyo hapo hivyo katika Kutoka tunajaribu kuangalia sifa za huyu Mungu. Au Mungu anaposema kwamba Mungu anajitambulisha kwa jina lake, inamaanisha nini? Kwa hivyo hapa kwa Ibrahimu anajitambulisha kama Yahwe, mwenye sifa zile ambazo tumeona katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wake ni wangapi? Wa 8.
Wa 8.
Lakini sasa je, hili neno Yahwe ambalo limeandikwa kama Bwana katika Biblia nyingi. Sasa swali ni je, linamaanisha nini?
Biblia nyingi za Kiswahili ndio.
Kwa hivyo utakuja gundua kwamba jina hili linamaanisha ni kwamba huyo ni Mungu ambaye yuko. Na kwamba hatumtumikii Mungu ambaye ni dhaifu. Ni Mungu ambaye yupo sasa na hata nini? Na hata milele. Ndivyo.
Mwalimu, hili jina ndio bado Mungu alijitambulisha nalo katika Kutoka 3:14 wakati anaongea na Musa.
Naam. Yani akamwambia mimi niko ambaye niko.
Ambaye niko.
Kwa hivyo jina hili kidogo tusome katika hapa kabla ya dibaji.
Aha.
Kuna jambo limeandikwa hapa kwa faida ya msikilizaji, ya mtazamaji.
Nategemea Biblia yako ni gani? Aha. Tusomee yako inasemaje?
Inasema hivi, kabla ya dibaji, hii si andiko, usije ukafikia usitafute likakosa.
Ndio.
Inasema tunza katika kitabu hiki, yani Biblia, neno hili Bwana au Mungu katika herufi kubwa lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa, ni kuonyesha jina ni hilo jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yaani Yehova, walilolitumia Wayahudi kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hivyo ni jina takatifu sana kama limeandikwa katika herufi zote kubwa, alafu ni jina ambalo lilitumika, yani inamaanisha ni Mwenyezi Mungu, yani Yehova. Kwa hivyo ukipata jina Mwenyezi Mungu maana yake ni Yehova. Kwa hivyo kwa Kiswahili si lazima itumike Yehova, lakini ukisikia Mwenyezi Mungu ama Bwana katika herufi kubwa, basi ni jina moja ambayo ni jina takatifu, ambayo ni jina la Mwenyezi Mungu, ambalo ni Mungu ambaye amejitosheleza, yani habahatishi.
Yehova. Bwana. Aha.
Yani akisema jambo ni wewe usilifanye, lakini yeye akishasema hatangui. Naam.
Amina, amina. Nadhani haya mambo yote, nadhani pia ukiangalia hili jina tu Yawe linabeba ni uzito mkubwa, kwa sababu nadhani ukisoma katika kitabu cha Zaburi 9 mstari wa 10,
Lina uzito. Naam.
Naam.
ukisoma Zaburi 91 mstari wa 14 utapata vipengee mbalimbali ambavyo vinaonyesha huyu Mungu ahadi zake ni za milele, huyu Mungu avunje agano na mambo kama yale yanajitokeza. Lakini Mwalimu Tito, bado niko kwako. Ukisoma katika Yohana 1 11 hadi 12, Biblia inasema hivi,
Naam.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wao waliaminio jina lake. Hii aya na hili agano ambalo Mungu anafanya na Ibrahimu, kuna kitu gani ambacho kinajitokeza pale?
Umesoma 11.
11 na 12.
Alikuja kwake. Ile jina alikuja Kwake.
kwake.
Wala walio wake hawakumpokea. Ni kumaanisha huyu ni Mungu ambaye kwanza anaona kule kuwa Mungu si kitu. Kwa hivyo ni yeye anafanya hatua ya kwanza. Yaani hakungoji uje. Kama vile Adamu alivyokula tunda alienda mafichoni. Kitu alichokifanya hakingemruhusu aweze kuja kumtafuta Mungu. Lakini Mungu alijua akingoja Adamu atapotea milele.
Atapotea, ndio.
Kwa hivyo
Kabidi aje
mchana peupe.
mchana Akitembea.
Kwa hivyo alipokuja ni kumaanisha upendo unatafuta. Dhambi inakuficha, lakini upendo unakutafuta. Ndio sababu huyu huyu Yesu anasema kwa mwanadamu alikuja kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea.
Sehemu ya pili ya hilo fungu mwalimu, tumalize.
Naam. Sasa tunapoendelea anasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hivyo uwezo huu ambao tumepewa ni uwezo ambao unatokana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni kumaanisha chochote ambacho tunaweza fanya, hatuna kitu ambacho sisi kama wanadamu ambacho kwa upande wetu kinaweza mridhisha Mungu, isipokuwa tu tufanye yale ambao huyu Mungu anataka tuweze kufanya alichokianzisha, ambayo ni agano ambayo iko na ahadi ya uzima wa milele. Kwa hivyo sisi kama wenye dhambi kwamba tunapoamini jina hili, jina ambalo halitikisiki, jina ambalo limejitosheleza, jina ambalo anasema neno la Bwana ni kama mnara mwenye nguvu, mwenye haki akilikimbilia Anapata salama.
Halitikisiki, hupata salama.
Kwa hivyo ni jina sisi tumepatiwa, limejaa ahadi ambalo ni mwenye agano. Kwa hivyo sisi tutakapokubali kile ambacho ameanzisha, faida ni kwetu sisi, si mwenye kuanzisha.
Amina. Tunapata nguvu ya kuitwa wazawa.
Naam.
Naam.
Na ndio Abrahamu anaipata pale pia.
Naam.
Asante Mwalimu Manya, pengine kuongeza tunapoingia katika swala zima la El Shaddai, kwa sababu pia kuna jina lingine linajitokeza hapa. Mungu El Shaddai katika 17 mstari wa kwanza, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 20, inasema Biblia katika Genesis 17 na 90, akaenda akamtokea Abrahamu akamwambia Mungu, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mambo mazuri.
Hivyo ukiangalia katika hili jina ambalo linajitokeza ambalo ni El Shaddai, utakuja kugundua ya kwamba wakati ambapo Biblia ilikuwa inatafsiriwa ni kwamba hili neno El Shaddai, neno ambalo lingetumika kwa niaba ya El Shaddai ni hili neno ambalo linaitwa Mungu Mwenyezi. Sijui Kizungu inasemaje? God Almighty.
Almighty, ndio.
Aha. Kwa hivyo hapa hivi natambulisha sifa nyingine ya nani?
Ya Mungu.
Mwenyezi Mungu. Naposema kwamba ni Mungu Mwenyezi, utakuja kugundua ya kwamba yeye ni mwenye vyote. Ndiposa utakuja kugundua kama sisi kama wanadamu hatuna kitu ambacho tunaweza sema kwamba ni chetu. Vyote ni vya nani? Ni vya Mungu. Kwa hivyo Mungu anapomwambia Abrahamu ya kwamba mimi ni Mungu Mwenyezi, mimi ni Mungu El Shaddai, mimi ni mwenye vyote. Sasa anamwambia uende mbele yangu kisha uwe mkamilifu. Baada ya kuwa mkamilifu, kisha hizi ahadi zinafanya nini? Zinakuja.
Zinakufuata.
Unapoangalia katika hii fungu utakuja kugundua kwamba Mungu anajitambulisha kwamba ana uwezo wa kufanya kila kitu. Na kwamba kama wanadamu kuna mahali ambapo hatufanyi nini?
Hatuwezi.
Hatuwezeshwi. Lakini sasa Mungu hapa anapojitambulisha hapa, anajaribu kumwambia Abrahamu ya kwamba mimi nina uwezo wa kufanya nini? Wa kutimiza hii ahadi. Ndivyo. Kwa hivyo sisi hata kama Wakristo hatumtumikii Mungu ambaye ni dhaifu wala maskini, la hasha. Tunamtumikia Mungu ambaye ni nani? Ni tajiri, ambaye ako tayari kuwapa wale ambao wanafanya nini? Wanaitafuta nini? Imani.
Mwalimu Tito, tunamalizia.
Naam.
Lakini hili fungu sitaki niliwache hivi.
Naam.
Kwa sababu pia lina sharti. Ina maana kwamba ni sisi tumekataa kuona Uelshadai wa Mungu ama nguvu zake, ndio maana Mambo yanakuwa magumu kwetu, kwa sababu anamwambia Abrahamu kwamba nitangulie.
Mhm.
Ukinitangulia, napenda Kizungu. Kizungu inasema, and when Abraham was 90 years old and 9, the Lord appeared to him and said, I am the Almighty God.
Go. Mhm. Mhm. God.
Mimi ni El Shaddai. Unataka kuona El Shaddai wangu? Walk before me and thou will be perfect.
Mhm.
Sasa huyu ni Mungu anamkujia Abrahamu kwa kipindi fulani, lakini lazima tuangalie mbona akaamua kumwambia mimi ni Mungu. Unajua na
Shikilia hapo. Shikilia hapo.
nashukuru
Mtazamaji, Manya, shikilia hapo.
Aha.
Naelekezwa na mwelekezi kwamba muda umetupa kisogo, lakini hapo patamu.
sana.
Na ningependa tupaingilie, tupapate kwa undani zaidi. Na nikiangalia muda, Mwalimu Tito ataeleza vizuri, kwa sababu mwelekezi anatuambia tuweze kupunguza muda wakati umeenda sana. Tutachukua tu mapumziko mafupi, kisha tukirudi katika sehemu ya pili, Mwalimu Tito ataendelea kupakua utamu wa Mwanzo 17 mstari wake wa kwanza. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda mfupi. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Leo ni Mwalimu Justin Manya pamoja na Mwalimu Titus Ongeri. Mwelekezi wa lugha ya ishara ni dada yetu Susan Njoroge. Tulipokuwa tumeenda mapumziko, Mwalimu Tito, tulikuwa kwako.
Naam.
Ulikuwa unatupakulia utamu wa 17:1 kitabu cha Mwanzo.
Asante. Mungu anapojiwasilisha kwa Abrahamu anamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi,
Mwenye nguvu.
mwenye nguvu. Mtu akikwambia mimi, unajua Mungu akisema, hata mzazi akikwambia mimi ndio baba wa hii nyumba lazima ukae kitako ukasikia, maana kinachofuata ni mtihani. Ni kumaanisha wewe vile vile kuna kitu ambacho umekifanya.
Ndivyo.
Ndio.
Kwa hivyo hajitambulishi, si ati hujui.
Mhm.
Unajua huyu ni baba yako, lakini leo ameamua kujitambulisha, ni kumaanisha kuna kitu labda kijaenda vizuri.
Kweli?
Naam.
Kwa hivyo Mungu anapomwambia Abrahamu mimi ni Bwana, ni kumaanisha kuna kitu Abrahamu ima alisahau ama alijifanya amesahau.
Mhm. Mhm. Aha.
Sasa 12 Mungu alimuita Abrahamu na akampatia ahadi.
Mhm.
15 Ibrahimu mwenyewe akamwambia Mungu, hapana, ni nini ambacho ni utanipa ili haya mambo ambayo unaniambia, kwa sababu huyu Mdamaski ndio peke yake naona ni kama anaweza rithi.
Mm. Mhm.
Mungu akamwambia hapana, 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 atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakuwa mrithi.
Ndio atakuwa mrithi wako.
Huyu jamaa 16 sasa ni kama wakakaa na mkewe wakajadiliana, akasema Mungu ni kama kidogo biolojia alisahau.
Mhm.
Sasa fanya hivi, mchukue mjakazi. Huenda Mungu alimaanisha kwamba kupitia huyu mjakazi ndio uzao wetu utakaoitwa.
Naam.
Sasa ndio Mungu sasa 17 anamwambia Ibrahimu, sikiza, mimi ni Bwana, ninaposema nimesema na sijabahatisha.
Mhm.
Kwa hivyo anataka Ibrahimu sasa aanze kutembea mbele ya Mungu, ni kumaanisha sasa alikuwa ametoka wapi? Kule nyuma. Kwa hivyo anawekwa hapa, tembea mbele ya ahadi hizi katika nguvu ya jina langu, haya mambo ambayo nimekuambia sikuwa nabahatisha.
Naam.
Kwa hivyo Mungu anajaribu kumwambia bwana huyu jamaa kwamba mimi jina langu halitikisiki na jina langu halibadiliki, na nikisema siwezi tangua torati yangu,
Mhm.
Na neno langu haliendi bure.
na neno langu likitoka ni kama risasi.
Kwa hivyo Mungu anampindua hata mwanasiasa,
Naam.
Naam.
kwa sababu yeye pia anakuja na ahadi.
Mhm.
Anakuja na ahadi.
Lakini hili jina la El Shaddai nadhani tukiliangalia kwa undani pia, Mwalimu Manya, tunagundua kwamba linatupa tumaini kubwa
Naam.
Naam.
kama Wakristo wa leo.
Ndivyo. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano mwingine ambao nilikuwa nataka kupeana ni Enoko.
Ndio.
Na kwamba tunaambia kwamba Enoki aliweza kutembea na nani?
Na Mungu
Na Mungu. Kisha akaweza kufanya nini?
kuchukuliwa.
Kuchukuliwa. Hiyo inamaanisha kwamba tusiwe tunamlimit Mungu.
Aha.
Amesema yeye ni nani?
El Shaddai.
El Shaddai.
Shaddai.
Tusiwe tunamlimit. Kuna uwezekano, si ati kuna uwezekano, Mungu anaweza kuyatenda yote.
Hata yasiyofikirika.
Ndivyo.
Amina. Unajua Nadhani Abrahamu ndio akuja aitwe baba wa imani.
Alipitia mengi pia.
Alafu mwalimu, labda tuweze kuongeza kitu hapa kwa Enoko.
Aha.
Naam.
Ndio.
Unajua kuna jambo fulani, unajua kuna mambo fulani unaweza fikia ni madogo, kumbe yana uzito. 5 nafikia 20 na
Mwanzo.
Naam.
Mwanzo 5:21. Nasema Enoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela.
Aha. Methusela.
Enoka akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300.
Miaka 300.
Akazaa.
Akazaa wana waume na wake. Kwa hivyo hapa tunaangalia Ibrahimu alitokewa na Mungu baada ya kuwataamini ile ahadi Mungu alimpatia. Hapa tunaona Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya ni kumaanisha kabla ya kumzaa mtoto wake wa kwanza. Labda huyu jamaa hakuwa ako sawa na Mungu vizuri. Maana sasa baada ya kumzaa mzali wake wa kwanza ndio sasa akaanza kutembea na Mungu. Kwa hivyo ndio akaanza kuona dalili ya ahadi ndani ya mtoto wake.
Aha.
Sasa ndio akaanza kutembea sasa na Mungu
Ndio akaanza baada ya kuona.
Ndivyo.
baada ya kuona.
Kwa hivyo mwalimu, ni kama hili fungu linamaanisha kwamba tukitembea na Mungu kuna makubwa ambayo tutaweza kuona.
Asante. Ndio. Amina,
Naam, naam.
Yeah.
amina, amina. Kwa hivyo ni sisi tu tukubali.
Ni sisi tukubali.
Na hili jambo nadhani tumelia mara nyingi, kwa sababu mara nyingi Wakristo tumemweka Mungu, tunamwangalia kama yule mjomba ambaye alitudisappoint.
Naam.
Yule ambaye alikuambia nitumie CV na ukatuma CV na mzee mjomba akaenda.
Naam.
Mungu akikwambia nitumie CV, CV inaenda kwenye inaenda.
Wewe kuja.
Ndivyo.
Kwa hivyo tujue tunamtumia El Shaddai.
Naam.
Naam.
Yule ambaye anaomba leo, tunakuhisi mtazamaji, ukiomba leo kwa jina la Mungu, kuwa na imani kwamba ametimiza, kwa sababu amejitokeza kwamba yeye ni Yahweh, yeye ni El Shaddai, yeye ni Mwenyezi.
Naam. Shaddai.
Anaweza kujibu hata kile ambacho hujawahi fikiria wala ukadhani kwamba kinaweza fanyika katika maisha yako.
Naam.
Abrahamu alikuwa miaka 90 na alipata mtoto. Wewe school fees tu inakupa stress. Muombe Mungu vizuri na uwe na imani.
Amina. Amina.
Mwalimu Manya, majina ni muhimu katika maisha.
Naam. Ndivyo. Naam.
Majina ni muhimu sana katika maisha. Na hata sisi, mi mara nyingi watu wamesumbuka na jina langu.
Naam.
Wakisii wananiita Tabnaja. Kuna wakati fulani college mwalimu alikuwa ananiita Tabernacle. Yaani ni shida tu. The worst nimewahi kuitwa ni bananas.
Naam.
Kwa hili jina langu tu moja. Na mpaka leo sijui. Wengine wananiambia hili jina linakaa kama dawa ya malaria. Na nikimuuliza mzee hajui. Je, kuna umuhimu gani wa majina? Kwa sababu hapa tuna 12 Abraham.
Naam.
Alafu 17
17.
Ibrahim.
Naam.
Ibrahim.
Je, majina yana manufaa gani ama yana umuhimu gani? Kwa sababu leo sijaipata mtoto anaitwa Judas Iscariot.
Naam. Kwa hivyo tukiangalia katika nchi tofauti tofauti, haswa sana katika different communities, ni kwamba mtu anapozaliwa anapewa jina. Na kila jina lina maana yake. Kwa mfano jina langu naitwa Mwalimu Manya. Manya inamaanisha kujua.
Aha.
Kwa hivyo mimi ni mjuzi wa mengi sana.
We mjuzi.
Kwa hivyo katika maisha ya mtu, wakati ambapo kuna mabadiliko, sasa wacha nataka turejelee katika muktadha wa Biblia. Wakati ambapo kuna mabadiliko katika maisha ya mtu, mara nyingi jina lake pia lilikuwa linafanya nini?
Linabadilika.
Linabadilika. Mfano mzuri unaonekana katika maisha ya Yakobo. Yakobo alipo shindana na Mungu, aliposhindana na malaika usiku mzima, ilipofika asubuhi anasema kwamba usiponibariki mimi sifanyi nini?
Sitoki hapa.
Kwa hivyo jina lake likabadilishwa kutoka kwa nani? Yakobo akaitwa Israeli.
Kaitwa Israeli. Hiyo ni Mwanzo 32:28.
Mfano mwingine inaonekana pia ya wale kina Danieli.
Aha.
Wakati ambapo waliweza kupelekwa utumwani, majina yao pia waliweza kufanya nini? Yaliweza kufanya nini? Kubadilika. Kwa hivyo hata katika maisha ya Abraham, kabla hajaitwa Ibrahimu alikuwa na maisha tofauti.
Abraham.
Lakini sasa alipofanya uamuzi wa kufanya nini? Wa kumfuata Mwenyezi Mungu, Mungu aliweza kutimiza ahadi yake. In fact, kubadilisha jina ilikuwa ni, it is part of the covenant.
Mungu alianza na kubadilisha jina lake akamuita Ibrahimu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba katika maisha yako jina lako huenda likabadilika pia.
Mhm. Mhm. Amina.
Kwa mfano, unaweza kuwa watu wanakuita majina fulani kwa sababu ya tabia fulani ambazo ni mbaya.
Mhm. Aha. Mhm.
Lakini mtu atakapokutana na Mungu, japokuwa kwenye ID haitabadilishwa hivyo, lakini ile tabia yaweza kubadilika, na basi tutasema kwamba jina lako limefanya nini?
Mhm.
Limeweza kubadilika. Asante.
Akamuita Yakobo, akambadilisha jina, akamuita Israeli. Paulo, Sauli akawa Paulo.
Naam.
Mwalimu Tito, bado hapo tu kwa majina, kwa sababu nadhani sote wazazi na tuko katika biashara kupeana majina.
Kweli. Nashukuru.
Mhm.
Jina lina nguvu.
Mhm.
Na ndio unaona hata wafalme wasiomjua Mungu walijua uwezo wa jina.
Mhm.
Kuna mambo matatu katika hata kumbadilisha tabia ya mtu.
Mhm.
Kwanza ni chakula, ya pili ni elimu,
Chakula.
Mhm.
ya tatu ni jina.
Jina, ndivyo.
Mhm.
Sasa huyu mfalme Nebukadneza vile vile alitambua ile jambo. Akaweza kubadilisha wale watoto wa Kiebrania majina ya kule kwao, ili ajaribu kubadilisha hata tabia zao.
Kina Mishaeli. Mhm. Mhm. Tabia zao.
Lakini uzuri wa mtu wa Mungu, haijalishi unaniita vipi, kinachojalisha ni Mungu ananijua vipi.
Mhm. Amina.
Hicho ndio cha maana.
Amina. Amina.
Sasa unaona katika kitabu kwa mfano Mwanzo 35:18, yule mamake Rubeni, Benjamini, anapomzaa kwa sababu ya uchungu akamuita Benoni.
Mhm. Ndio. Benioni. Mhm.
Lakini Yakobo kwa sababu pia ana historia kubadilisha jina akasema hapana, hapana, hapana.
Mhm.
Jina la uchungu tena hapana.
Amna.
Mwita Benjamini.
Akampatia jina Benjamini.
Benjamin.
Naam.
Mhm.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 25:25 ukiteremka, huyu mume wa Abigaili, Nabali.
Mhm. Nabali.
Huyu jamaa Abigaili anapoenda kumtetea kwa mfalme Daudi, anasema huyu jamaa msamehe bwana wangu kwa sababu ni Nabali, maana yake ni mpumbavu, na ndivyo alivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo alipewa jina na likamfaa hadi kwa tabia yake hadi utu uzima.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo jina Nabali linamaanisha mpumbavu.
Amina.
Kwa hivyo wazazi walipompatia, kumbe lilishika, na Abigaili alitambua huyu anaathiriwa na jina alilopewa.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Unaona eh? Sasa na ndio unaona pia Yakobo vile mwalimu amesema jina Yakobo inamaanisha mwizi.
Mhm.
Ndio unaona
Wana conman yani.
supplanter.
Supplant.
Ndio anasema huyu jamaa ndivyo ulimuita anaitwa nani?
Mhm.
Yakobo, kwa sababu ameniibia mara mbili hizi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Esau anasema huyu jamaa mlipompatia jina kumbe ndiye alikuwa kabisa.
Mhm.
Maana mara mbili ameishi kulingana na
Ameniibia.
Ameniibia.
jina lake.
Naam.
Mhm.
Sasa ndio Mungu sasa anapokutana naye anamwambia hapana, kwa sababu sasa vile vile kuna ahadi nilipanga na baba yako Ibrahimu, na wewe sasa lazima sasa tubadilishe mwendo. Kwa hivyo nitakupatia jina ambao ni sambamba na ahadi. Si kwa sababu nimebadilisha ahadi, ni kwa sababu nakupa jina ili uweze kukumbuka ahadi nilionao katika familia hii.
Naam.
Amina.
Kwa hivyo Ibrahimu vile vile anapewa jina, yaani Mungu anakusaidia ili uweze kuona mahali tunafaa kuenda.
Mhm.
Ndivyo.
Kwa hivyo kufika mbinguni, mtazamaji, ni kwamba wewe ukifika huko ni si kwa sababu kuna kitu ulifanya, ni kwa sababu Mungu alikusaidia uweze kufika uliko.
Kunafaa kwenda. Aha. Mhm.
Amina.
Amina.
Kwa mfano tusome tu kitabu cha Wafilipi 2:13.
Aha. 13.
Inasema hivi: kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu
Mhm. Mhm.
Aha.
kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hivyo Mungu anakuchukua wewe anapoleta agano, ahadi hii anakupatia jina jipya, yeye mwenyewe anaingia ndani yako unapokubali, anafanya kazi njema ndani yako.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wewe hakuna hata kitu unafanya, kazi yako ni kukubaliana
Naam.
Mhm.
na yale ambayo ameyasema, kisha yeye mwenyewe anaingia ndani yako, anafanya kazi ndani yako. Kwa hivyo unakoelekea umebebwa, hautembei.
Amina. Mm. Hautembei kivyako. Sasa nadhani hata sisi saa nyingine pia huwa tunabebwa, kwa sababu saa nyingine unajipata katika mazingira magumu, lakini unapata mtu anakuita pastor.
Sana. Naam.
Hata unayeyuka kidogo. Kama ulikuwa na hasira inarudi chini kwa sababu jina ambalo amekuita nalo
Bwana we.
Amekuita.
Umepatiwa jina nguvu la nguvu.
ni la hadhi.
Naam.
Kuna Stages ambazo zinajitokeza ama hatua ambazo zinajitokeza katika agano hili kati ya Mungu na Ibrahim. Mwalimu Manya, pengine unaweza tueleza kwa ufupi hapo.
Kwa ufupi ni kwamba Mungu anapomtafuta mwanadamu kuna njia ambayo anaitumia. Na hii imedhihirika katika Mwanzo 12. Naomba tusome Mwanzo 12:1 na 2.
12:1 na 2, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka we katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Aha. Achia hapo. Mungu anamwendea nani?
Abrahamu.
Abrahamu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Mungu mwenyewe anafanya, na hata ukiangalia wakati ambapo wanadamu walianguka kule Edeni, Mungu alienda kuwatafuta.
Hata wakati wa Nuhu bado ni Mungu alimtafuta Nuhu.
Kwa hivyo ile stage ya kwanza ama jambo la kwanza ambalo Mungu anafanya ni kwamba anakuja kututafuta. Ndiposa katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4:10 ni kwamba ni Mungu alitupenda
Mwanzo.
Mwanzo.
mwanzo. Ya? Kwa hivyo Mungu alitupenda kwanza, ndiposa anafanya juhudi ya kumwendea Abrahamu kwanza. Kisha kuna stage ya pili ambaye anampea wito wa kutii. Kama utaenda
Uta mbele.
mbele yangu na kuwa nini? Mkamilifu. Kwa hivyo Mungu anapeana hapa hivi wito na kwamba Abrahamu aweze kumtii. Na katika kutii ni kwamba inafaa mtu amtii Mungu kwa sababu ya ule upendo alionao, na pia ni kwa sababu ya imani ambayo ako nayo. Kwa sababu Abrahamu aliweza kuenenda na Mungu kwa sababu ya nini? Ile imani ambayo alikuwa nayo katika ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliweza kumpa. Hapa hivi kuna mfano ambaye inajitokeza ya sheria. Sheria inatupea wito wa kuitii. Kwa hivyo tunafaa kuitii sheria kutokana na nini? Na upendo, ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mtazishusha.
Si kwamba tunatii ndiposa tufanye nini? Tuweze kwenda mbinguni. Kisha jambo la tatu ni ahadi. Mungu amemwendea Abrahamu, kisha amempea wito, kisha anafanya nini? Anapeana ahadi yenyewe. Anamwambia kwamba utakuwa baba wa nini? Mataifa mengi. Hata katika jina lake Abrahamu anaitwa baba wa nini? Wa wengi. Aha.
Mwalimu Tito, hapo tu najua nataka to throw spanner into the works.
Naam.
Tujiulize hili swali pia kwa sababu sijui 17:7 ile ambalo ilikuwa fungu
Naam.
Naam.
kwamba agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako wote baada yako na vizazi vyao na agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Najua hapa ni Ibrahimu, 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 uzao wako, wajukuu wako, vilembekeze, vitukuu, great grandsons, grandsons and all the above.
Naam. Naam.
Sasa swali linakuja, mimi leo ambaye natizama kipindi cha uchambuzi wa Biblia, wacha niliulize tu kwa kizungu, how can I be certain that I'll be included in the everlasting covenant with the Lord Almighty even though I am not physically a descendant of Abraham?
Abraham.
Kwamba nipataje faraja kwamba nami pia nina sehemu katika agano hili la milele, licha ya kuwa mimi hata nikiangalia family tree yetu leo pengine itaisha kwa joka joka. Sitamuona Ibrahim.
Ibrahimu. Naam.
Nitajipeaje moyo leo niseme kwamba kumbe mimi pia ni mmoja katika agano hili, licha ya kuwa Ibrahimu siko related naye physically, ama I'm not a physical descendant to Abraham.
Naam. Naam. Asante. Kwanza labda tuende kitabu cha Waefeso 2:12, alafu tutaenda nafikiri ni Warumi 6:14. Waefeso
Waefeso
2:12 unaweza soma.
2:12, Waefeso inakatibu hivi
Naam.
kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Hamna Kristo.
13 Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Imeisha.
Kwa hivyo sisi hapo mwanzo hatukuwa katika jumuiya ya Waisraeli ambao kupitia kwao walipatiwa ahadi hii kupitia Ibrahimu kuja hivi wakapatiwa.
Naam.
Sisi hapa Kenya hatukuwepo wala hatuna chembe chembe cha hawa wana wa Israeli, lakini kupitia damu ya Yesu Kristo. Ndio ukasoma ile waraka yani Yohana Injili 1:11 12 kwamba alikuja kwake na wale waliowaka hawakumpokea, lakini wale ambao walimpokea aliwapatia uwezo kuitwa wana wa Mungu.
1:11, 12.
Kwa hivyo sisi ambao tunawapokea saa hii kwa imani ile ambayo alifanya Yesu Kristo, kwa sababu agano ya milele hatimaye ni Yesu Kristo.
Ndivyo.
Kwa sababu Ibrahimu, kumbuka, anaambiwa katika wewe, si wewe, katika wewe.
Katika wewe
Naam.
Kwa hivyo Yesu anatoka katika.
uzawa.
Kusoma Warumi 5:9-5 anasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye juu aliye juu ya mambo yote, Mungu wa milele ambaye ako juu ya mambo yote. Kwa hivyo huyu Mungu ambaye alitokea kwa mababu ambao ni wakina Ibrahimu, ndio unaona Mathayo imeanzia ukoo wa Yesu Kristo, imetaja Ibrahimu, ikaenda wakina Daudi, hivyo hivyo.
Naam.
Kwa hivyo sisi nasi tunaitanishwa katika ahadi hiyo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ambao ni Deuteronomy 29:14 inasema, nami sifanyi nanyi kiapo hiki peke yenu, bali na asiyekuwepo hapa nasi hivi leo.
Aha.
Kwa hivyo hata wale wasiyekuweko hapa kama Wakenya, Waganda, labda Waafrika, hatukukuwa hapo katika mlima wa Sinai wakifanya ahadi na wana wa Israeli, lakini Mungu alihakikisha japo nyinyi ndio waasisi, lakini si nyinyi peke yenu, hata wale ambao hawako hapa watakaokubali kuishi kutangamana na wito huu mkuu, basi hatimaye wao pia wanatumaini ya uzima wa milele kupitia imani ya Yesu Kristo.
Ndivyo.
Naam.
Amina. Amina.
Mwalimu, labda kupigilia msumari, Paulo anasema
Ndio. Usipigilie msumari,
Paulo anasema kuongeza.
ongeza tu. Ndio.
Paulo anapigilia msumari pale katika Wagalatia 3:29,
Aha, ndio.
Naam.
na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa nani?
Naam.
Wa Ibrahimu, na warithi sawa sawa na ahadi.
Ibrahimu sawa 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 na ahadi.
Amina.
Asante.
Amina. Haya, umeiweka vizuri hiyo, nadhani
Msumari.
si, imeshindilia. Imeshindilia vizuri. Mwalimu Tito, bado nataka wacha nirudi kwako Manya, kwa sababu Tito naona ameongea sana.
Naam.
Tamati amemuisha hii. Isiwe nini. 18 mstari wa 19 kitabu cha Mwanzo. Biblia inanakili hivi, niruhusu tu nisome kisha utueleze kwa undani zaidi. Mwanzo 18:19 inanakili hivi: kwa maana nimemjua ya kwamba samahani, wacha niregelee. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Ni kama kuna matakwa ya agano hili.
Ndivyo.
Tueleze.
Ukiangalia muktadha wa fungu hili ni ule wakati ambapo ilikuwa kabla ya kuangamiza Sodoma. Na utakuja kugundua kwamba hapa hivi Biblia inatueleza kwamba kumbe Ibrahimu baada ya kuenenda na nani? Na Mwenyezi Mungu, pia angeweza kuwafunza hao wengine kama wanawe kufanya nini? Kuweza kuenenda katika nini? Katika njia za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika agano lolote kuna wajibu wa wale ambao wanahusika. Labda kurudia tu kidogo ya kwamba Ibrahimu alikuwa na wajibu wa kukubali yale matakwa ya Mwenyezi Mungu, kisha aweze kutembea jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa afanya nini? Amemwagiza, na kisha aweze kufunza vizazi ambavyo vingefanya nini? Vingefuatia. Naam.
Amina. Mwalimu Tito naye pia ukiongeza, nikuulize tu pia hili swali kwamba licha ya kuwa kutii si kwamba sasa kwa sababu nimetii ndio naokoka.
Naam. Hapana.
Lakini bado kuna umuhimu wake katika kutii.
Naam. Unatii kwa sababu umeokolewa, si ndio uokoke.
Aha.
Kwa sababu Mungu hakupati kwanza Mungu hakupatii ufanye jambo ambalo hajalifanya mwanzo.
Naam.
Anafanya kwanza kisha anakualika uweze kufanya jinsi amefanya. Kwa hivyo mambo kama haya ni kwamba Mungu ambao tunamjua Hakupatii mambo magumu.
Naam.
Anakupatia jibu, anakupatia swali na jibu kando yako. Kwa hivyo wewe usiende kutangatanga kutafuta majibu, wewe jaza hapa. Kwa hivyo Mungu si kama wale maprofesa anataka kuwekea mtihani mgumu ndio ukitembea pale kwa shule uanze kumsonda wale, unasema ule jamaa ule Ana mtihani migumu.
Ana mitihani migumu.
Kwa hivyo kama cha muhimu ni kwamba vile mwalimu amesema kwamba wale ambao tuko na agano hili kama vile Ibrahimu, tuna wajibu wa kuhakikisha hata familia zetu wanajua agano la Mwenyezi Mungu na waweze kutembea.
Naam.
Kwa hivyo Ibrahimu ni kinyume cha Eli. Mungu anamwambia wewe Eli, wewe hii dhambi yako kwa sababu ulijua.
Na hukufanya.
Soma Samueli wa kwanza 3:13.
Ipeane tu, tutaisoma kwa sababu ya muda.
Inasema kwa maana nimemwambia kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanao walijiletea laana.
Amina.
Wala yeye hakuwazuia. Kwa hivyo sisi tuna wajibu kwamba tuko na ahadi, na ahadi ya milele ni kwamba ni Yesu Kristo.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo tuna wajibu wa kuambia hata watoto wetu na wanaotuzunguka kwamba hakuna ahadi ya milele na kinachohitajika ni hiki, tumwamini Yesu Kristo kwa njia ya imani na hakika tutaweza kupata uzima wa milele.
Amina. Na pia ukisoma Warumi 10 mstari wa 16 utagundua kwamba sheria ya Mungu imeandikwa mioyoni mwetu.
Naam.
Ndivyo.
Kwa hivyo sasa si lazima uone tablet.
Vibao.
Utaiba tu na wewe utajisikia tu.
Dhamira ipo.
Dhamira itakuhukumu. Kwa hivyo Mungu tayari ameweka haya mambo ndani ya moyo.
Naam.
There is a vacuum katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo ukitaka kufanya tu, hata ukitaka kumwibia mwenzako, lazima ujipange, ufikirie. Kuna vitu vingi vina kwa sababu Mungu tayari ameiweka ndani yetu
Naam.
Naam.
ili iweze kutuongoza na kufanya tuishi maisha mazuri, kwa sababu hauwezi sema kwamba nampenda Mungu lakini haufanyi mapenzi yake, utakuwa unaboronga. Kwa hivyo hadi wakati hapo sisi hatuna la ziada. Nataka nimpe fursa hii mwalimu wetu Tito Ongeri atufungie kwa ombi.
Tunaomba. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mwanzilishi ya maagano yote ambaye ina mpango ya kutupatia ahadi ya uzima wa milele. Tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa kuwa umetupatia fursa hii kupitia runinga hii ya Hope Channel Kenya kuweza kusema maneno haya kwa watu ambao umewachagua waweze kusikiza kwa kipindi hichi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema siku zote. Asante kwa kutupatia fursa hii na asante kwa ajili ya runinga hii ya Hope Channel Kenya. Wabariki na utubariki na hata wafadhili wote waweze kuwabariki. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Asante sana mwalimu Tito. Asante sana mwalimu Manya. Mungu awabariki dada yetu Susan Njoroge kwa kazi nzuri ya kuweza kutoa lugha ishara kwa ndugu zetu ambao they are able differently. Mungu akubariki. Wanasa picha, director wetu pamoja na transmission, Mungu aweze kuwabariki. Sisi hatuna la ziada, ila tunaomba tu muwe na sabato njema, na wale ambao katika kaunti 5 ambazo zimefungwa hakuna ibada, tutakutana siku ya Jumamosi asubuhi kwa ajili ya mafundisho zaidi, na hata ndugu zetu wale wengine wanaendelea na ibada. Mungu aweze kuwaongoza popote mlipo. Hatuna la kusema zaidi ya hapo, ni kusema tu kwamba Mungu awabariki nyinyi na hali zenu hadi wakati ujao. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.